Lakini wenye miti hao sitaki hata kuwapa muda, nawapa siku 2 tu. Kesho na kesho kutwa wao wamekata miti imeondoka. Mita 60 zibaki wazi kabisa, njia za maji ziwe wazi bila mgogoro wowote.
Mkuu wa wilaya amewataka wananchi waishio katika kijiji cha Kilenzi na Magoda halmashauri ya mji wa Njombe kuwa sehemu ya ulinzi katika vyanzo hivyo ili kuhakikisha vinazalisha maji kwa wingi na wananchi hao kuwa sehemu ya wanufaikaji wa maji safi na salama, huku akisisitiza shughuli za kibinadamu kufanyika nje ya mita 60 kutoka kilipo chanzo cha maji kwa mujibu wa sheria.
Nimetoa maelekezo, huu ni mwaka wa tatu, kwamba lazima kwenye vyanzo vyote vya maji miti ambayo sio rafiki lazima miti hiyo ikatwe, na wale ambao wamepanda miti kwa makusudi, manake ni kwamba hawa wanatakiwa watafutwe, wachukuliwe hatua za kisheria kwa sababu wanakuwa wamekaidi. Lakini ikishafanyika hiyo, ni kazi pia ya mamlaka kuhakikisha kwamba sasa inashirikiana na wananchi ambao ndio majirani wa yale maeneo kupanda miti rafiki wa maji inayotunza mazingira. Maji ni uhai na maji ni ya kila mtu. Hatuwezi tena tukaacha watu wachache wakataka kuharibu vyanzo kwa sababu vinatokea kwao vinalisha mjini. Tunategemeana.
Meneja wa mamlaka ya maji halmashauri ya mji wa Njombe NJUWASA Engineer John Mteuli amesema kuwa hali ya upatikanaji wa maji kwa sasa si nzuri mji wa Njombe kutokana na watu kuendelea kufanya shughuli za kilimo na upandaji miti isiyo rafiki kwa vyanzo vya maji na kupelekea uhaba huo ambao unatishia halmashauri ya mji wa Njombe kukosa maji safi na salama.
Kwa ujumla hali halisi si nzuri, kwa sababu ninachotaka kusema, wakati wa masika uzalishaji wa maji inakwenda kwenye lita milioni 3,750,000. Ninavyoongea mpaka sasa hizi uzalishaji umepungua, tuko kwenye milioni 1 ama na laki 3. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa uchache wa maji na kwa hali halisi ya mji wa Njombe, umbile la mji jinsi lilivyo, milima na mabonde ilivyo saizi, watu ambao wako maeneo mabondeni ndio wanaopata maji. Tuache vile visingizio kwamba nisipolima vinyungu maana yake nitashindwa kupeleka watoto shule. Na hii miti ambayo si rafiki, wengi wanapendelea kupanda kwenye vyanzo vya maji kwa mtazamo kwamba inakuwa haraka kuliko nchi kavu. Hii si sahihi, kwa sababu madhara yake ni makubwa na jamii inayoathirika ni kubwa kuliko wanaonufaika na hizo shughuli ambazo kimsingi inaweza kuwa hazina impact kwenye jamii.
Baadhi ya wananchi waliozungumza na kituo hiki wao wanakiri kuwa wapo baadhi wasiowaelewa wanafanya shughuli za kilimo karibu na vyanzo hivyo, na ndiyo sababu kubwa inayopelekea upungufu wa maji katika vyanzo hivyo viwili ambavyo vimekuwa msaada mkubwa kwa kuwahudumia wakazi wa halmashauri ya mji wa Njombe.
Walikataliwa wasipande miti karibu na vyanzo vya maji, maji yanakauka, halafu wanalima jirani na vyanzo vya maji, maji yanakauka, hayatosheleshi kwenda yanakoenda.
Wakilima jirani na chanzo ya maji, maji yanapungua, na kupanda miti na kusababisha kupungua kwa maji.
Sisi huku ni ushauri ambao tumeupenda, tumemwelewa alichoongea, tutakifanyia kazi.
Licha ya vyanzo hivi viwili ambavyo wakati wa masika huzalisha lita zaidi ya milioni 3, lakini changamoto ya upatikanaji wa maji bado imesalia na hivyo jamii kuathirika zaidi katika kipindi cha kiangazi. Lakini taarifa zinaonyesha kuwa tayari serikali imeanza utaratibu wa kutekeleza mradi mkubwa wa maji kutoka mto Hagafilo katika halmashauri hiyo unaogharimu dola milioni 13 za Kimarekani. Kutoka mkoani Njombe, KAYUNI TV, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote na Hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school, na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbyschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.